A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa man walah. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yangu ambayo ni Twibbi Nabawi Online TV, leo bimashiyati llahi taala nimekuandalia dawa ambayo hii ni dawa ya kuondosha uchawi, lakini pia kuondosha nuksi na kuondosha hasadi pamoja na mikosi mbalimbali ambayo watu yanawakumba kutokana na hasadi za kibinadamu, lakini hasadi za kijini. Hii ni dawa ambayo inaitwa MUYASSAR. Dawa MUYASSAR hii ni dawa ya kuleta suhula ama kuleta wepesi, kutokana na majambo ambayo mtu anaendea zaidi katika masuala ya riski. Kwa mfano, dawa hii unaweza ukaitumia kwa kuoga kutokana na ahwali zako ulizokuwa nazo. Kama unatafuta kazi labda imekuwa ni ngumu kupata, au tuseme una kazi lakini unakuta kwenye masala ya kupanda cheo katika kazi yako au kupata mshahara ukaeleweka katika kazi yako inakuwa mtihani, basi dawa hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakapoichukua na kuiogea hii dawa, basi utakuta mabadiliko kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia dawa hii ni imeitayarisha pia kwa mtu ambaye labda ana biashara anafanya. Kwa mfano tuseme una duka au tuseme unafanya biashara labda kupitia magari, unafanya biashara katika biashara yoyote uliokuwa nayo. Hii dawa unaweza ukaoga au unaweza ukapigia deki katika sehemu ambayo ina shida, au tuseme pia unaweza ukarashia dawa hii, ukaweka kwenye maji ukarashia. Na dawa hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ukakuta unaweza ukapata mabadiliko ndani yake kwa sababu ya kutumia dawa hii. Kwa dawa hii inamhusu kila yule ambaye riski zake zimekuwa ni ngumu, lakini pia unakuta inawezekana ikawa majambo yako ni mazuri, lakini unakuta labda pesa unaipata, lakini baada ya hapo unakuta kwamba ile pesa haikai katika mkono wako, basi ujue kuna shida ambayo ipo. Ukiogea dawa hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala utakuta mabadiliko moja kwa moja. Lakini dawa hii mchanganyo wake imechanganywa aina sita, maana ni dawa za aina sita imezichanganywa humu, na moja kwa moja dawa hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inafanya kazi kutokana na nia ya mtu jinsi ilivyo, kutokana na kuondokewa shida yake. Kama mtu labda akafanywa uchawi wa kukatishwa tamaa kutokana na mambo yake, uchawi wa kumpelekea mtu yani katika hali ya kumharibia majambo yake ya kibiashara, lakini majambo yake ya kikazi, basi dawa hii inakuwa inahusu zaidi. Lakini mtu kama imekuwa ni vigumu labda kuingia kwenye ndoa, labda mwanamke kupata mume kumuoa inakuwa mtihani, au mwanaume kupata mke wa kumuoa imekuwa mtihani, basi atakapochukua dawa hii na kuogea kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala atakuta shifa ya Allah tabaraka wa taala. Mimi niseme kwamba kama dawa hii utaihitaji, basi inshallah uchukue namba zetu hizo hapo chini ututafute. Sisi tunapatikana Mbagala. Muda wowote ambao utahitaji dawa hii inshallah chukua namba zetu, na dawa hii si haina bei kubwa sana. Wewe chukua namba zetu inshallah, unipigie, unitafute, na moja kwa moja utaipata dawa hii, na ni bei nafuu tu, si bei ya kutisha. Utaipata dawa hii kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, na utatumia. Na dawa hii mtu anatumia dozi, yani chupa zake unazotumia ni tatu, dozi ya kutumia ni chupa tatu, ila unaweza ukaanza na chupa moja, ukaja chupa ya pili, bado ukajipanga ukachukua chupa ya tatu. Yani kwa hivyo ukitumia chupa tatu kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kutokana na tatizo lako lolote ambalo unalo kutokana na masuala ya riski, basi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala hilo tatizo litaondoka. Chukua namba zetu hizo hapo, sisi tupo Mbagala Mzinga, na moja kwa moja ukitupigia utatupata. Lakini pia sisi tuna huduma za kusomea watu ruqya wenye matatizo mbalimbali, kuwafanyia dua mbalimbali, lakini pia kuna na dawa mbalimbali ambazo huwa tunawapatia kutokana na matatizo yao. Ila dawa hii nimeitayarisha kwa ajili ya matatizo hayo ambayo nimeelezea zaidi katika suala zima la wepesi wa riski za mtu za halali. Mpaka hapa mimi niseme wabillahi tawfiq, wallahu a'lam bissawab.